Nilikuwa naongelea kuhusu hasira. Sema hasira. Nani hana hasira hapa? Ambaye hana hasira anyoshe mikono juu. Hajawahi umbwa na hasira. Okay, kila mwenye hasira aweke mikono juu. Mwenye hasira ana hasira. Lakini ujue kwamba kuna manyakati shetani anaweza sababisha hasira mbaya kwenye maisha yako ikakufunga. Ilianza kuongelea kuhusu hasira, tukaona mambo kadha wa kadha. Mtu anaweza kupoteza kazi kwa sababu ya hasira. Mtu kupoteza kitu alichokitafuta kwa muda mrefu kwa kuzira. Leo hii kuna watu wengi wanaweza zira, hata akigombana na mke wake ama na mume wake anazira mahusiano. Sasa sijui baada ya kuzira nani atayarisi baadaye. Kwa hiyo watu wengi wamepoteza vitu vya thamani kwa sababu ya kitu kinaitwa hasira. Wengine hata walichana hela kwa sababu ya hasira, akachukua hela akazipasua. Uliwahi ona hiyo kitu? Akachukua hela akazipasua. Lakini baada ya hapo kesho anaanza waza tena hizi hela atazipata vipi. Mwingine hasira iliinuka juu, akachukua simu akaibamiza chini, ama akachukua nyundo akapiga TV ikapasuka. Lakini kesho alipoamka akaanza ona sasa hana simu tena, inabidi atafute hela akanunue simu. Sasa kuna hasira nyingine ni za kichawi, zinaleta mapooza ndani ya familia. Mwingine anapata hasira, anasema naenda kunywa vidonge vya kujiangamiza. Sasa hakuna anayepata hasara. Unayepata hasara ni wewe ambaye unajiangamiza kwa wakati huo. Kwa hiyo hasira imeletwa na shetani kwa sababu yeye alikuwa ni malaika mkuu mbinguni, alikuwa ni malaika wa sifa, lakini wakati anataka kuchukua madaraka ya Mungu, Mungu aliamua kumshusha chini. Na baada ya kumshusha akashuka na hasira akiwa ameghadhabika kwa kiwango kikubwa sana. Ile ghadhabu yake ndio ikaja sambaratisha vitu vingi hapa duniani. Ukisoma Ufunuo 12:12 utakutana na hiyo hasira ya huyo shetani. Lakini naomba nisomee kitabu ya Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 26.
Waefeso 4 mstari wa 26, Biblia inasema, mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Bible inasema tuwe na hasira lakini tusitende dhambi.
Dhambi.
Jua lisichwe na uchungu haujatoka ndani ya moyo wako. Sasa kuna watu mmelala na uchungu, umelala na majina ya watu waliokuudhi na ukajikuta kwamba unatembea katika mapoza. Hasira inaweza kuwa ndani mwako lakini usiweze kutenda dhambi. Hasira inaweza kukufunga, hasira inaweza kukukamata na ukaona kwamba hakuna kitu chochote duniani unaweza kukiogopa, ukaamua kufanya vitu ambavyo vinaweza kukuharibu. Utaona kwamba wakati Mungu anatengeneza hii dunia, aliona imekamilika, anaamua kumweka Adamu. Adamu naye katika kuishi anaenda kumkosea Mungu. Mungu anakasirika, anaamua kumtoa Adamu kwenye bustani. Kuna majira Mungu akikasirika anaweza kukutoa kwenye mafanikio ulionayo, na inaweza tesa watoto wako na familia yako. Adamu alipotolewa kwenye bustani, uchungu ulimwingia Adamu. Laana zikatolewa juu yake, juu ya yule mwanamke na juu ya nyoka. Adamu akapata uchungu wa kula kwa jasho. Eva akapata uchungu wa kuzaa kwa uchungu. Nyoka akapata uchungu wa kukatwa miguu na kuanza kutembelea, anatambaa. Nyoka zamani alikuwa na miguu, alikuwa anatembea, alikuwa na miguu kama mwanadamu. Nyoka akakatwa miguu yake, akaanza kutambaa. Uchungu kaikumba dunia. Adamu akazaa watoto Kaini, Habili, lakini ona hasira Mungu ama laana ikaenda anza tesa watoto wake. Kaini akaua ndugu yake. Watu wakaendelea kufanya machafuko, dhambi zikaendelea kufanyika. Mungu akakasirika, akasema nataka niue hawa watu wote. Lakini akachungulia ndani ya dunia akaona mtu mmoja anaitwa Nuhu. Nuhu ni miongoni mwa watu ambao walitoka kwenye kizazi cha Adamu. Ukisoma Biblia kuna vizazi vingi vimepita. Mungu akamwambia Nuhu, ambia watu waingie kwenye safina. Akamwambia jenga safina yenye ukubwa fulani.
Nuhu akajenga, alisikia neno la Mungu. Kuna watu unaweza sikia neno la Mungu na fanya kitu fulani unakipuuzia, lakini Nuhu hakutaka kupuuzia, akajenga ile safina. Akaambiwa ingie yeye na watoto wake na wake za watoto wake na mke wake na wanyama jozi mbili mbili, wakaingia ndani ya safina. Mvua ikanyesha, watu wote waliokuwa duniani wasomi wajuzi kwa kiwango gani, wakaangamizwa wote kwa gharika, wakafa. Nuhu akabaki ndani ya safina. Wakati maji yanaongezeka, safina nayo inapanda juu. Kuna wakati utahitaji Mungu, pamoja na kwamba familia yako ilikosea, lakini akuone wewe, akuchague ili upande kwenye kisafina uweze kuokoa wengine baadaye.
Amen.
Mungu akaona Nuhu ya kwamba huyu ni wa thamani sana. Akakaa muda mrefu ndani ya safina, mvua imenyesha. Baada ya imefika majira, safina inatua kwenye mlima na wanashuka. Mungu akamwambia sasa unaweza ondoka. Akatuma wanyama zake, akatuma kunguru, akatuma njiwa. Bahati nzuri njiwa akaleta taarifa nzuri ya kwamba sasa pamekauka. Ikabidi afungulie wanyama. Alipoona wanaendelea kuishi na wao wakatoka. Lakini Nuhu alipotoka akasema hapana, vile Mungu ameniokoa mimi na kizazi changu, inabidi nikufanyie sadaka. Nuhu akachukua vitu vinono akatoa sadaka ya kuteketeza. Mungu akasikia harufu ya ile sadaka, akamwambia Nuhu, kuanzia leo nimesikia sadaka yako, ninaweka agano langu mimi na wewe. Pindi nitakapoweka wingu la mvua kubwa, sitawahi angamiza tena dunia kwa gharika, nitaweka upinde wa mvua. Kuna hasira ya Mungu inaweza inuka ndani ya ukoo wako, lakini kuna watu Mungu anataka wachomoze ndani ya familia ili waweze kupenya na kufika mbali na kupandishwa viwango vya juu.
Amen. Amen.
Nuhu akatoka na kizazi chake. Kwa hiyo unaweza kosa chochote leo, lakini ukiwa ni mtu wa maombi ni chanzo cha vitu vingine kufunguliwa kesho. Sasa kuna watu wanakata tamaa, wanaangalia leo, hawaangalii kesho. Na wakati Mungu ni yeye yule wa jana, leo na milele, halafu hawabadiliki.
Aha. Amen.
Yaani ni yule yule, manake Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Amen.
Sasa muda wa Ibrahimu ukaisha, kaingia muda wa Isaka. Lakini Ibrahimu alipitia vitisho vingi. Mtoto ambaye alimpata kwa uchungu anaambiwa atoe sadaka, itawezekanaje? Kumbe kuna majira Mungu anaweza leta kitu fulani kama kikwazo kwako, ukikwazika anaondoka. Lakini utakapokichukua kama ni cha kwako, ile hasira ya Mungu itaondoka, matokeo yake itakuwa ni furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ikapita hiyo, Isaka naye anapata nafasi, Yakobo anapata. Maanake Isaka muda wake unaisha, anaingia Yakobo. Sasa Yakobo ndio tunaona anakuja kubarikiwa, anaitwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo anapataje haki ya uzaliwa wa kwanza? Elewa kwamba wamezaliwa wako wawili, Esau na Yakobo. Mungu aliyataka Esau ndio abarikiwe. Manake Israeli inafika majira na manyakati anaenda kupokea upako wa haraka. Si Isaka ndio alitaka bariki watoto wake?
Ndio.
Tunaenda kwa pamoja. Nimesema tunaanza na story. Manake hapa tunaona ya kwamba hasira inaweza kugeukia watoto wako. Sasa tutatazama mfano wa Yakobo ambaye ndio ninaanzia hapo. Amekuwa na wana 12. Lakini baina ya wanawake watoto wake ambao yuko nao, tutaangalia watoto wawili, Simon pamoja na Lawi. Sasa Musa anakuja kutokea katika kizazi cha Lawi. Manake kutoka Yakobo, Rubeni anaachwa, Simoni anaachwa, anakuja kutokea kwa Lawi. Musa anakutokea pale kwa kizazi kikubwa. Ndipo utaona ya kwamba kulitokea na machafuko katika ile familia. Miongoni mwa watoto ambao walikuwa nao Yakobo, palikuwa na mtoto wa kike alikuwa anaitwa Dina. Mtoto wa kike anaitwa Dina. Huyu mtoto alikuwa ni mrembo sana kwa sura, lakini ilifika majira alipotoka nyumbani kwake, alikutana na mwanaume akampenda. Bible inasema akamchukua kwa nguvu, akambikiri, kaonekana ni kama alimbaka. Taarifa ikafika kwa familia ya kwamba mdogo wetu amefanyiwa kitendo kibaya. Siku moja Simon pamoja na Lawi wakakaa kikao, wakasema haiwezekani mdogo wetu afanyiwe kitu kibaya, lazima tutafute mbinu ya kufight ili mambo yaweze kuwa salama. Yamkini kuna mahali umepanga kulipiza kisasi ama ulilipiza kisasi. Tuone hapa ilikuwaje. Twende tusome Mwanzo 34. Kuna watu wananielewa lakini Mwanzo 34 nataka nikufundishe ili uelewe. Kuanzia ule mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo 34 1 mpaka 2.
Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka kuwaona binti za nchi. Shekemu mwana wa Hamori,
Kuna mtu anaitwa Shekemu mtoto wa Hamori.
Mhivi mkuu wa nchi,
Alikuwa ni mkuu wa nchi.
Akamwona akamtwaa,
Alipomwona yule binti akamtoa,
akalala naye akambikiri.
akambikiri. Manake kutoa, manake alimchukua kwa lazima, akalala naye. Huyo ni kiongozi wa nchi. Akaona huyu binti mrembo sana, siwezi kumwachilia. Akatumia majeshi na nguvu zake, akalala naye. Twende mstari wa 25 mpaka 26. Hiyo hiyo.
Mwanzo 34 mstari wa 25. Biblia inasema hivi: ikawa siku ya tatu walipokuwa wakiumwa sana, wana wawili wa Yakobo, Simeoni na Lawi, nduguze Dina, wakatwaa kila mtu upanga wake, wakaujia mji kwa ujasiri, wakawaua waume wote.
Sikia hapo, ishia kwanza hapo, tuendelea kusoma. Wakati wamekaa wanahuzunishwa na kile kitendo kwa siku tatu, vijana wakasikia tunaumwa, haiwezekani vichwa vinaumwa hivi. Ndugu wa Dina wakaamua kuchukua kila mmoja panga, sema upanga.
Upanga.
Wakaenda kwenye ule mji kwa ujasiri. Walipofika wakaanza uwa mwanaume yeyote bila kujalisha nani aliyebaka, nani alikuwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakabeba panga, kila mwanaume waliokuwa wanakutana naye wao wanachinja. Kila kijana wakikutana nao wao wanachinja. Maanake hasira ilikuwa kubwa juu yao na walikuwa wana nguvu sana. Yamkini leo unaua kwa sababu ya kulipiza kisasi watu ambao hawakukosea ama hawakukufanyia mabaya. Kuna mbegu mbaya unaipanda kwenye maisha yako. Wakawaua wanaume wote. Baada ya kuua wale watu wote, wakaenda kumuua Shekemu ambaye baba yake ni Hamori. Manake wakaua baba, wakaua na mtoto.
Kwa makali ya upanga wakamtoa Dina katika nyumba ya Shekemu, wakatoka.
Ndio. Wakachukua mdogo wao kwenye ile nyumba ya Shekemu, kwa sababu huyu Shekemu ikafika majira akasema ya kwamba jamani, ninataka niingie niongee na Yakobo niweze kumuoa huyu binti, maana huyu binti nimempenda. Yakobo alikubaliana na kile kitendo, lakini vijana wakawa na kikwazo. Wao hawakuwa wamepanga binti yao ama mdogo wao aolewe kwa hiyo staili. Sasa ndipo inafika majira wakaingia ndani, hawakujalisha chochote, wakaua wote waliokuwa pale, wakaua baba na mtoto, na kisha wakaondoka na mdogo wao. Yamkini kuna vitu umeenda kufight kwa mwili wako ukavishinda, leo unasema nimeshinda, kumbe umetumia uchawi, umetumia sumu, umeua watu wasiokuwa na hatia.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ama injili unaweza usinielewe sana, unataka nikuamshe kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati hicho kitendo kipo kinaendelea, hiyo kitendo baada ya wao kufanya hivyo, wakaona kwamba wameweza, wakaona kwamba sasa wao ni mashujaa kabisa. 28, wakachukua kondoo zao, wakachukua mali zilizokuwa kwao, wakachukua ng'ombe zao, wakabeba punda. Hao vijana wawili tu. Wakachukua vitu vyote vilivyomo mjini. Wakatoa mali zao zote, wakachukua watoto wao wote, wakachukua kila mwanamke ikawa ni mali yao. Wakakamata kama manake waliua mke wako, manake wakachukua wale wanawake zote wakawa ni wakwao, vijana wawili tu. Haleluya.
Amen.
Sasa kila aliyekuwa yuko ndani, yeyote aliyokuwa wanamkuta ndani, wanamwambia lala chini, mikono juu, wanawakamata, wanawachukua. Ndipo Yakobo akapata taarifa, mstari wa 30, akawaambia Simeoni na Lawi, mmenitabisha kunifanya ninuke vibaya kati ya watu wa nchi hii.
Baba akaumia. Taifa linajua ya kwamba yeye ni Israeli, ndio wanasema Mungu wa Yakobo. Alafu watoto wakaenda fanya mabaya, wakasema wanangu, mmetabisha moyo wangu, mnanifanya leo ninanuka. Yamkini kuna watu wametabisha maisha yako, unaonekana sio kitu. Kuna watu wametabisha njia zako na mapito yako, umeonekana sio kitu. Ni swala la muda, Mungu anaongea, atakuinua kwa jina la Yesu.
Amen.
Yakobo anasema, kwa nini mnanifanya hivyo? Wakanani na Waperizi, mimi kwa kuwa watu wangu ni haba, watanikusanyikia na waweze kunipiga, nami nitaangamizwa mimi na nyumba yangu. Nao wakasema, vijana wakajibu sasa ule mstari wa 31. Je, ni vyema mtendee mdogo wetu mambo ya kikahaba? Ni vyema mfanyie vitu vyetu hivyo? Ndio, ni sawa, mnaweza dai, lakini kuna vitu vingine ingilia, mwambie Mungu, ninaomba ingilia vita yangu. Unaweza enda tumia mwili na nguvu zako, matokeo yake ukabeba laana ambayo inaweza tembea kwa watoto wako.
Yes.
Ukabeba mapoza yanayoweza funga kizazi chako na vitu vyako vikablokiwa usiweze endelea.
Amen.
Leo wengine mnaishi hapa ni matokeo ya wazazi walizofanya vitu Haufunguliwi leo, hauinuliwi, ni matokeo ya walio juu.
kabisa.
Kuna vitu vilifanyika, vingine unavifanya wewe, unaziba baraka kwa watoto wako. Yakobo anataka kufa aondoke, ikabidi afanye jambo lifuatalo.
Mwanzo 49 mstari wa kwanza. Yakobo akawaita, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Yakobo akaita watoto wake wote, akawaambia, wanangu njoeni, kusanyikeni niwaambie yatakayotokea siku za mwisho. Kuna jambo nataka niongee, kwa sababu nataka niwaambie vitu, nataka niwatabirie, nataka niwatamkie mambo ambayo yatafanyika. Kuna watu wakiinua hasira wanakosa roho ya kushuka. Kuna watu wakiinua hasira wanasema bora afe. Kuna watu wakiinua hasira wanasema liwalo na liwe. Kuna watu wakiinua hasira wanachafua hali ya hewa, na kumbe maisha bado yanaendelea. Baada ya hasira kuna maisha yatafata.
Yes.